Karibu kwenye chaneli yetu ya Lishe Bora, na siku ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuyeyusha uvimbe kwenye mifuko ya uzazi. Kumekuwa na changamoto kubwa ya wanawake wengi ambao wamekuwa wakihangaika na tatizo hili la uvimbe kwenye mifuko ya uzazi. Sasa kupitia chaneli hii ya Lishe Bora nitaenda kukufundisha namna ya kutatua changamoto hii. Kwanza tunatakiwa tufahamu, tunapoambiwa uvimbe kwenye mfuko wa uzazi haimaanishi kwamba wewe una kansa, hapana, bali ni uvimbe ambao huwa unajitokeza kwenye ukuta wa misuli ya mji wa mimba unaojulikana kama uterus. Sasa vitu vya msingi hapa kujua ni kufahamu ni sababu zipi ambazo zinapelekea uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Sababu kubwa ambayo uvimbe husababishwa kwenye mifuko ya uzazi tunasema ni hormone imbalance mwilini. Tunaposema hormone imbalance mwilini tuna maana ya kwamba either unakuwa na kiwango kikubwa cha homoni ya estrogen au una kiwango kidogo cha homoni ya hii ya estrogen. Sasa kama utakuwa na kiwango kikubwa cha homoni ya estrogen, maana yake wewe utakuwa na changamoto ya estrogen dominance. Sasa tuangalie dalili ambazo hujitokeza kama utakuwa na estrogen dominance, yani una kiwango kikubwa cha au kiwango kingi cha hii homoni ya estrogen. Dalili namba moja ambayo hujitokeza tunasema ni mara nyingi huwa inaambatana na maumivu makali wakati wa hedhi, na unakuta mama ana experience ile maumivu makali sana kipindi chake chote cha hedhi. Kwa hiyo kama utakuwa na dalili ya namna hii, basi wewe jitambue kwamba either unaweza ukawa na changamoto ya estrogen dominance, yani kiwango kingi cha homoni kwenye mwili wako. Lakini dalili ya pili ambayo inaambatana na tatizo la kiwango kingi cha homoni ni kutokwa na vipele vyekundu hasa sehemu za usoni, na kwa Kiingereza tunaita acne. Sasa kama utakuwa na hivyo vipele vyekundu usoni, basi jitambue kwamba unaweza ukawa na dalili za changamoto ya hiyo kiwango kingi cha homoni kwa maana ya estrogen, na kitaalamu kama hivyo tunavyoita estrogen dominance. Lakini dalili ya tatu ambayo unatakiwa uifahamu ya kama utakuwa na kiwango kingi cha homoni ya estrogen dominance, maana yake ni kwamba wewe utakuwa na uzito, yani uzito wako unaongezeka kwa ghafla. Kwa mfano unaweza ukawa na kilo, let's say umeenda kupima hospitalini ukaonekana una kilo 50, lakini baada ya muda mfupi unaenda kupima tena unaona zimeongezeka kilo zisizopungua 20 au 30. Sasa huo tunasema ni uzito ulioongezeka kwa ghafla, na uzito kuongezeka kwa ghafla huwa unaambatana endapo tu utakuwa na changamoto ya estrogen dominance, yani kiwango kingi cha hii homoni ya estrogen. Na dalili nyingine ambayo ni ya nne ni tunasema ukiwa na kiwango kingi cha homoni basi kutakuwa na mabadiliko ya kihisia mara kwa mara. Wewe ambaye utakuwa na hiyo tatizo la kiwango kingi cha homoni basi utakuwa na tatizo la hisia mara kwa mara, kwa Kiingereza tunaita mood swings. Sasa kama utakuwa na changamoto namna hiyo, basi unaweza ukajitambua kwamba either unaweza ukawa na kiwango kingi cha hiyo estrogen hormone ambayo problem hiyo tunaita estrogen dominance. Na tatizo la, au dalili ya tano ambayo huonyesha kama utakumbana nayo hiyo, basi itakuwa ni ishara kwamba wewe una kiwango kingi cha homoni ya estrogen. Tunaposema premature syndrome. Premature syndrome hii ni hali inayomkumba mwanamke siku 3 hadi 10 kabla ya kuona siku zake, kama vile uchovu, vipengele nini, vipele vyekundu au vyeusi usoni na miwasho kwenye via vya uzazi. Sasa kama utaonyesha dalili za namna hii, basi wewe unapaswa ujitambue kwamba unaweza ukawa na changamoto ya estrogen dominance. Sasa kama utakuwa na hizi dalili tano, aidha una dalili moja kati ya hizi tano nilizozieleza, basi unapaswa ujue namna ya kutatua changamoto hiyo. Sasa kupitia chaneli hii ya Lishe Bora nitakufundisha vyakula vitano vyenye uwezo wa kuyeyusha uvimbe kwenye mfuko wako wa uzazi. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii ya Lishe Bora, basi ningekuomba uweze kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili usiweze kupitwa na vipindi ambavyo ninakuwa nikivitoa mara kwa mara kupitia chaneli hii ya Lishe Bora. Sasa karibu tuangalie aina tano za vyakula ambavyo vitakusaidia kuyeyusha uvimbe kwenye mfuko wa uzazi.
Aina tano za vyakula ambazo tutazieleza hapa, namba moja au aina namba moja ya vyakula ni mboga za majani. Tunajua kuna aina nyingi za mboga za majani, lakini mboga za majani ambazo nitakusii uzitumie kwa malengo ya kuyeyusha uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, nitakusii utumie cabbage, nitakusii utumie broccoli, nitakusii utumie cauliflower, nitakusii utumie kale au sukuma wiki wanaita, nitakusii utumie lettuce au mboga ya salad wanaita. Sasa mboga hizi kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika zimeonekana kuwa ni matajiri wakubwa wa kemikali inayoitwa indole 3 carbinol ambayo ina msaada mkubwa wa kupunguza kiwango cha estrogen mwilini. Na kama tunavyojua kwamba tukipunguza kiwango cha estrogen mwilini automatic utaenda kupunguza vimbe zote ambazo zimejitokeza kwenye mifuko ya uzazi. Na ukiacha hiyo, lakini hizi mboga zimekuwa na kazi kubwa au umuhimu mkubwa kwenye miili yetu, kwani zinatupatia aina mbalimbali za madini kama vile phosphorus, magnesium, potassium, calcium, irons. Sasa kwa video zinazofuata tutakuja kueleza ni kwa namna gani haya madini yana msaada mkubwa kwa mwili wa binadamu. Tuangalie kundi la pili ambalo ni muhimu kwa malengo ya kupunguza au kuondoa kabisa changamoto ya uvimbe kwenye mifuko ya uzazi ni health fats tunasema. Sasa health fats hapa tunasema ni mafuta salama. Usio unatumia tu mafuta ya ovyo ovyo, lazima ujue ni aina gani ya mafuta ambayo ni salama kwa afya ya mwili wako. Hapa tunaangalia mafuta yanayotokana na mbegu za karanga, korosho, almonds, walnuts na mbegu za mboga, ufuta na alizeti. Sasa vitu hivi vyote vimeonekana kuwa na kiwango kikubwa cha monounsaturated pamoja na asidi ya mafuta tunaita fatty acid. Aina gani ya fatty acid? Hapa tunaona ni omega 3 na omega 6 au tunasema omega 3 na omega 6, ambayo hizi aina ya fatty acid hizi zimekuwa na msaada mkubwa hasa wa kupunguza uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo unashauriwa kupata chakula chenye mafuta ambayo ni mafuta salama. Lakini aina ya tatu ya chakula ambacho unapaswa ule ukiwa na malengo ya kupunguza uvimbe kwenye mfuko wa uzazi ni vyakula vyenye nyuzinyuzi, tunaita fiber foods. Sasa hapa fiber foods zimegawanyika katika makundi mawili. Tuna soluble fiber foods na tuna ni insoluble fiber foods. Lakini hapa kwa lengo la kupunguza au kuondoa uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, nitakusii sana uwe na matumizi makubwa ya soluble fiber foods. Na ninaposema soluble fiber foods ninamaanisha vyakula kama vile carrots, njegere, mbaazi, viazi vitamu na maharage. Ukila vyakula hivi, kwani vina kiwango kingi cha nyuzinyuzi, kwa hiyo automatic itaenda kusaidia kupunguza uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Na aina ya tatu ya vyakula ambavyo unapaswa uvitumie mara kwa mara ni tunaita colored foods au vyakula vyenye rangi. Vyakula vyenye rangi. Hapa vyakula vyenye rangi kwa mfano tunazungumzia papai, carrot, maembe, pumpkins, maboga, njegere, zabibu na kadhalika. Vyakula hivi tunasema ni matajiri sana wa kemikali inayoitwa polyphenol na antioxidant ambazo zinasaidia kupunguza uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ukitumia vyakula hivi kwa wingi sana, basi vitakusaidia kuondoa changamoto yote ya uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Na kundi la mwisho ambalo ni la tano na ambalo tunaweza kuliangalia ni muhimu kuweza kuvitumia au kula mara kwa mara kwa lengo la kupunguza uvimbe ni viungo na mimea tiba. Hapa tuna viungo tunazungumzia na mimea tiba tunazungumzia kama mdalasini, binzari, vitunguu saumu, tangawizi, pilipili manga na kadhalika. Sasa hivi viungo vimeonekana kuwa ni matajiri wakubwa wa kemikali muhimu ambayo ina uwezo mkubwa wa kupunguza uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Lishe Bora, ningekusii zingatia, kama wewe una changamoto ya uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, zingatia vyakula hivi ule mara kwa mara kwa lengo la kupunguza uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Lakini wakati huo huo unaimarisha afya yako kwa ujumla. Na wewe hata kama huna dalili hizi, basi hivi ni vyakula muhimu ambavyo vitakusaidia kubalance kiwango cha homoni ambacho kitapelekea kuzuia Changamoto ya uvimbe kwenye mifuko ya uzazi kujitokeza. Kwa hiyo kwa hapa tulipofika, naomba tuishie hapa. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, kwani masomo haya yatakuwa yanakujia mara kwa mara kupitia chaneli hii ya Lishe Bora. Kwa hiyo subscribe na bofya alama ya kengele ili usipitwe na video zinazoendelea kuja.